Tumepata nafasi kuwaeleza wana CCM yale ambayo yamefanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Kigamboni. DC ameyaeleza kwa kina kabisa. Mheshimiwa Halima Bulembo, katibu wa wilaya, ameeleza azimio letu la kumpongeza rais wetu ambalo limesomwa na katibu wa wilaya ndugu Stanley Mkandawile, atapata nafasi na yeye atakuja kuzungumza. Lakini mimi niseme lile ambalo tumewaambia wananchi, yale yote yaliyotekelezwa katika wilaya yetu ambaye yalikuwa magumu, ujenzi wa barabara ya kutoka Kibada, Tundwi, Songani, Buyuni, ilikuwa haijawahi kutokea, ilikuwa kama ndoto. Lakini leo hii ninavyokuambia, 15% barabara ile inajengwa na inaelekea Kimbiji. Lakini daraja la Sangatini Tundwi Songani ilikuwa ni ndoto, watu hawaelewi. Daraja lile limemalizika ndani ya utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo tumewaeleza mambo mengi wananchi wetu, lakini tumewahimiza waende wakajiandikishe pindi wakati utakapofika, na wale ambao wengine waliohama maeneo waende ili waboreshewe, wapate uwezo wa kupiga kura wakati ukifika. Lakini tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ameitendea haki chama chake cha Mapinduzi.
Mkandawile, katibu wa CCM wilaya yetu ya Kigamboni. Wilaya yetu ya Kigamboni, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kweli katutendea haki, tunaweza kusema kama katupendelea. Miradi mingi imetekelezwa kama ambavyo DC alitusomea taarifa ya utekelezaji wa ilani, lakini kulikuwa na shida ya hata vivuko, manake wameruhusu mpaka kampuni binafsi ya Azam kubeba abiria. Kwa hiyo shida ile sasa imeshatatuliwa, lakini kulikuwa na shida kubwa sana kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2015. Tuliahidi ujenzi wa barabara ya Kibada Mwasonga Kimbiji. Bahati mbaya sana tukawa hatujatekeleza. Ilani ya 2020 tuliahidi tena, lakini mama alipoingia tu mradi huo sasa barabara hiyo imeanza ujenzi, wakandarasi wako site. Kwa kweli maeneo yale kwa mwaka huu tulikuwa tunawaza tungewaambia nini wananchi wetu ili watupe kula, kwa sababu shida ilikuwa ni hiyo barabara. Lakini mradi wa DMDP kuja kwetu Kigamboni, DMDP ya awamu zote Kigamboni tulikuwa hatupo, lakini safari hii tumepangiwa kilomita 42. Tumependelewa sana watu wa Kigamboni, na mradi wa DMDP ukianza, maana yake kero ya barabara nyingi itakuwa imeisha. Lakini pia ujenzi wa sekondari, kuna wakati kabla mama hajaingia ilikuwa ikifika Desemba wazazi wanakimbia majumba yao, wanaogopa michango ya kujenga madarasa, kununua madawati, lakini wanafunzi wanafaulu kwenda kidato cha kwanza wanaenda awamu mbili. Awamu ya kwanza wanaenda, alafu madarasa yakikamilika wanaenda awamu ya pili. Sasa hivi wote wanaenda na bado nafasi zinakuwa zimebaki. Hii kama Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana na wananchi wanaona. Mradi wa maji kama alivyosema mwenyekiti unaendelea, na anaamini mpaka ifika mwezi wa 6 Kigamboni kote kero ya maji itakuwa imetatuliwa. Lakini kuna ujenzi wa sekondari ya mkoa inajengwa kwetu Kigamboni. Ujenzi huo tayari umeshaanza na unaendelea pale Somangila, sijui itaitwaje, lakini ni hospitali ya sekondari ya mkoa inajengwa kwenye kata ya Somangila.
Wapi? Na itaitwaje?
Ujenzi umeshaanza na unaendelea. Nafikiri baada ya sherehe hizi wiki ijayo tunaweza kupata nafasi ya kwenda kukagua tukaona miradi hiyo inavyotekelezwa. Lakini kulikuwa na kero kubwa sana ya umeme Kigamboni. Ilikuwa umeme unazimwa asubuhi unarudi usiku. Lakini baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere kukamilika kwa 90%, kero ya umeme sasa hivi imeisha. Kero iliyobaki ni umeme huko mwingi, miundombinu ya umeme sasa imechoka. Kwa hiyo tayari TANESCO wako kwenye utaratibu ili kubadili Miundombinu ile ya zamani kuweka mipya ili kero ya umeme iwe imeshakamilika.
Sawa, tuje kwenye ushindi wa serikali za mitaa na tukio la leo.
Na mwaka jana tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna mitaa 67. Kwenye uchaguzi ule CCM tumeshinda mitaa yote 67 kwa nafasi ya mwenye viti na wajumbe wao wote, tukiamini ushindi ule wa wenye viti wa serikali za mitaa umetupa mwanga kwamba mwaka huu kwenye uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais, kata zote zitakuwa mikononi salama kwenye Chama cha Mapinduzi na jimbo litaendelea kuwa mikononi salama mwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wapiga kura wako kwenye mitaa, wanamsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Kwa majina naitwa Kimomwe Togabe, ni marketing manager wa kampuni ya Togabe Super Sembe. Tuko hapa kwa kumwakilisha mkurugenzi wetu Dr. Roikiza. Sasa sisi kama Togabe kiukweli leo tumeamua kushiriki kwenye miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, na hususa kwa wilaya yetu ya Kigamboni. Sisi kama Togabe nadhani vitu vingi mnaona tunashare sana na Chama cha Mapinduzi, hususa na serikali kwa ujumla. Hii yote ni kwa sababu ya kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na sisi Togabe tukasema baada ya kupata mwaliko huu tukasema hapana, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa, hata kwa kutufuatilia tu utaona Togabe ni jinsi gani tunavyodili, tunavyofanya, tunakuwa na mahusiano mazuri na serikali. Tukasema hatuwezi kumwangusha rais wetu Dr. Samia Suluhu pamoja na Chama cha Mapinduzi, ni lazima tusherekee, na hii yote ni kuboresha wilaya yetu ya Kigamboni, kwa sababu ni wilaya ambayo kiukweli inakuja kwa kasi kama viongozi wanavyosema, maendeleo yapo na unaona, wala uambiwi. Kama leo unaposikia kwenye kivuko watu walikuwa wanavuka kwa tabu, lakini leo imekuwa ni furaha, yaani unavuka huku unafurahi. Kwa hiyo hii yote ni kumuunga rais mkono, hususan na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Togabe tuko pamoja na chama, tupo na rais wetu. Kiukweli tumefarijika sana kama mlivyoona palivyofana hapa, na sisi Togabe tulikuwepo bega kwa bega kwa lolote lile, na tunajaribu kuomba tena kama kuna vitu vyovyote vya kiserikali, vya kichama, chama chochote kile, sisi kikweli tupo na tunawapenda sana. Mungu ajalie amlinde rais wetu na Chama cha Mapinduzi, tuko pamoja sana.
Kwa majina naitwa Misi Mavengero. Kwa majina naitwa Misi Mavengero. Ni afisa uhusiano kutoka kampuni ya Togabe Super Sembe. Tukiwa katika sherehe za kutimiza miaka 48, maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Kiukweli yapo mengi ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya pamoja na serikali yake. Ni mambo ya kupongezwa kwa juhudi ambazo serikali imefanya kutekeleza ilani ambayo imewekewa na Chama cha Mapinduzi katika kuongoza serikali ya nchi yetu. Ipo miradi mingi ambayo mpaka sasa wameisema sana viongozi wetu. Ameizungumza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ameizungumza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mambo ya kupongezwa kwa rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wadau katika kuleta maendeleo katika nchi yetu, tunafanya kazi pamoja na serikali yetu pamoja na Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo katika taifa letu hili. Tunashirikiana kwa pamoja, yani bila vikwazo vyovyote. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunashukuru Chama cha Mapinduzi kwa pamoja kufanya kazi pamoja na sisi Togabe Super Sembe.